Unafikiri kwa lile bao ambalo tulilipata kule Cairo, unafikiri lile lilikuwa ni bao sahihi au tulibahatisha?
Mpira hauna kubahatisha. Mpira siku zote utapojiandaa vizuri, utapotengeneza nafasi, tukipata, utapotumia nafasi kama vile tumetumia na ile mechi niliangalia kipindi cha pili, kipindi cha kwanza sibahatika kuiangalia. Kipindi cha kwanza niliona replay tu wale Uganda walituheshimu sana sisi kuliko sisi tulivyokuwa tunacheza. Na tulitengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza tukashindwa kutumia, kipindi cha pili tukatumia nafasi nne tumeshindwa kutumia, tumetumia nafasi ya mwisho ya tano. Tukapata goli, Simon Msuva akatupa goli. Kwa hiyo ile mechi tayari ninasema mimi ile mechi ishapita, tupo katika mechi mpya. Na Uganda uwanja huu waga wanautumia vizuri, yani kama wao ndio wapo kwao. Sababu mechi ya mwisho walitupiga hapa tatu nadhani walitupiga. Kwa hiyo Uganda ni timu nzuri kama ninavyosema, tuwaheshimu, tuingie kwa kuheshimu kama mechi iliyopita. Tuwaachie mpira, tukipata nafasi tuweze kuzitumia ili tupate matokeo, tupate alama 7, tuende mbele.
Unafikiri kuongezeka kwa hawa mabeki wawili wa Simba kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, kunaweza kukaleta mabadiliko makubwa leo kwenye hii mechi ya leo?
Mabadiliko yatakuwepo kwa sababu mimi katika kilabu napenda Yanga. Lakini katika timu ya taifa mimi nasema na utoa ule Usimba na Uyanga. Hii yote ni nchi. Pale Shomari Kapombe anatetea bendera yake na mimi kama mshabiki natetea bendera yangu ya Tanzania. Kwa hiyo ninachoomba mimi nadhani ile mechi ya kwanza watakopo wameiangalia vizuri. Wameona makosa madogo madogo ambayo wenzao waliyafanya, na wao kama mwalimu atawapa nafasi watumie nafasi vizuri ya kwanza kuzirekebisha ili watumie nafasi ili tuweze kushinda mechi ya leo.
Kwa maoni yako ni tunashinda kabisa?
Mimi mpira siuwekei maanani. Mpira mtu yeyote atakayojiandaa vizuri, mpira una nyumbani wala ugenini. Utapojiandaa vizuri katika mpira utashinda. Mpira una nyumbani wala ugenini. Mpira yani utapomheshimu mwenzako na utapoheshimu mpira, hata ukipata matokeo ya hatari hautopata hasara. Mpira mimi nauheshimu na mpira naujua vizuri. Kwa hiyo nachowaambia timu yangu Tanzania wawaheshimu Uganda, kwa sababu Uganda na sisi kidogo, Uganda kama wapo juu, wawaheshimu Uganda, wawaachie mpira, wakipata nafasi waweze kuzitumia. Mechi kama hizi za kufuzu, nafasi inapotokea tu unakuwa uitumie nafasi ili baadaye hata mpira unapokuja kuwa umekaribia kuisha na unajua bana, nafasi fulani nimetumia, nafasi fulani sijatumia. Na vile vile nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na nampongeza kwa kusema watu amenunua tiketi nadhani 7,000. Kwa hiyo nampongeza kama hivi unavyoona Watanzania wanaingia uwanjani kwenda kuisupport timu, na namwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumweka. Yoyote anamkusudia ubaya, Mwenyezi Mungu amwangamize.
Inshallah, amina.
Asante.
Yeah, sasa tunaona kweli mashabiki wamefurika na of course wanaingia kwa wingi sana. Unafikiri mashabiki leo watakuwa na nguvu kiasi gani kuhakikisha kwamba wanashawishi matokeo kubadilika kwa kiasi fulani?
Uwanjani siku zote mashabiki wanakuwepo, wana pushi sana ili watu waweze kupata matokeo. Na kama unavyoona saizi watu wanaanza kuingia ingia saa 11. Nadhani mvua kidogo labda ndo ambayo ilo wapushi watu wakashindwa kuja. Na imani kama kuna jua kali nadhani saizi uwanja ungekuwa umeshajaa. Kwa hiyo nashukuru Mungu mashabiki wanaingia kama hivyo wanavyoingia. Kwa hiyo tunaomba kila laheri Mwenyezi Mungu awe upande wetu ili tupate matokeo, tuwe tuna alama 7.
Amina, shukrani sana.
Asante sana.